Mama kijacho.
Yaani katika jambo la msingi ni mume kuweza kufuatilia ujauzito wa mkewe. Yaani hilo ndio jambo la msingi kubwa sana.
Kwa hiyo Kaborogo, wale watoto zako mapacha ndio wamekupa experience yote hii?
Ndiyo. Na pia najua hapo ratiba ya kumeza dawa mkeo umepewa wewe.
Ili kule kliniki uweze kupewa kipaumbele au mkeo apewe kipaumbele, lazima awe na mumewe.
Lakini kuna wengine bwana kuwapeleka wake za hospitali muda hawana, wanakosa mambo mengi sana kuijua afya mtoto ili mama abaki salama.
Wewe mwanangu, umesahau mila na desturi zetu kwamba mke wa mtu huwezi kuondoka kwa mumeo bila ridhaa yake.
Yaani kiukweli hata sijui nifanye nini. Nahitaji kupumzisha akili yangu.
Siwezi amini kama nimeshinda siku nzima sijala udongo kabisa yani. Udongo unakupatia madini lakini una madhara makubwa sana. Kwa hiyo akina mama mjitahidi sana kunywa Fefo na folic acid.
Mama kijacho tuwasaidie bwana.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Mke wangu vipi?
Mimi njaa inaniuma.
Saa hizi?
Ndiyo.
Sasa chukua wali umalizie.
Sitaki wali mimi. Nataka chips na mayai na mishikaki na soda ya baridi.
Mama kijacho tuwasaidie bwana.